Mtazamaji, tuzidi kukupasha. Kiongozi wa ODM Raila Odinga amekita kambi jijini Kisumu kwa siku kadhaa kwa minajili ya kusimamia au kuongoza maandalizi ya mwisho mwisho katika maeneo ambayo Rais Uhuru Kenyatta atazuru wakati wa ziara yake kabla ya wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya taifa ya Madaraka juma lijalo. Mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli nchini Meja Jenerali mstaafu Mchungaji Obudho Awita amedokeza kwamba ukarabati uliokuwa unafanywa barabara ya reli kutoka Nakuru hadi Kisumu unakaribia kukamilika na safari za abiria zitaanza mwezi Juni.
Raila Odinga amekuwa kwenye shughuli kochokocho mchana kutwa alipozuru miundombinu kadhaa inayojengwa au kukarabatiwa kutathmini kiwango cha matayarisho kabla ya sherehe ya kitaifa ya Madaraka wiki ijayo hapa Kisumu. Miongoni mwazo ni uga wa michezo wa Jaramogi Oginga Odinga pamoja na ule wa Jomo Kenyatta eneo la Mamboleo utakaoandaa sherehe za Madaraka tarehe mosi mwezi Juni. Kuhusiana na bomoa bomoa ya hivi majuzi sehemu hiyo, Odinga aliwahimiza wenyeji wafahamu kwamba baada ya karaha ni raha.
Ka bura omaki, ka bura omaki, itimo nade? Itimo nade? Sani ibiro no, inyiero. Sani ibiro ne inyiero. Ok inyiero kamano.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli nchini Meja Jenerali mstaafu Mchungaji Obudho Awita akitoa ahadi kwamba ukarabati wa barabara ya reli umekaribia kikomo.
Few things that need to be done and which we have been assured will be done ready so that the trains can use it with effect from time, sometimes in June. The railway station in Nakuru is also ready for use by passengers.
Barabara ya reli ni mojawapo ya miundombinu ambayo inatarajiwa kuzinduliwa siku chache zijazo.
We were just making sure that all the works are going on well and will be ready for his visit when he comes.
Awali kiongozi wa ODM alikutana na wawakilishi wa wadi wa bunge la kaunti ya Kisumu kwa mkutano wa faragha ambapo yasemekana aliwakaripia mno kutokana na mgogoro baina yao na gavana Anyang' Nyong'o, akiwataka wasitishe mizozo hiyo na kuwahimiza wampe rais mapokezi ya kilo wiki ijayo. Duncan Khaemba, KTN News.